Rais wa CAF barani Afrika ameitupilia mbali klabu ya Simba Sport baada ya kutoa malalamiko yake kuhusiana na mechi ambayo ilichezwa kule nchini Libya. Anamaanisha kwamba mechi kati Al Ahly ya Libya pamoja na Simba Sport, na baada ya matokeo hayo kupatikana ya kutofungana, kulitokea vurugu uwanjani, na maana kwamba mashabiki waliwaletea vurugu wachezaji wa klabu ya Simba, na klabu ya Simba ikaona itoe malalamiko yake kwa shirikisho la mpira barani Afrika na moja kwa moja kumfikia rais wa CAF. Na kitu ambacho kilitarajiwa ni kwamba tamko kutoka kwa rais wa CAF na kwamba atatoa tamko gani kuhusiana na namna ambavyo wachezaji wa Simba waliletewa vurugu na mashabiki wa Al Ahly Tripoli ya Libya, kwamba huenda timu hiyo ingetozwa faini au kufungiwa kabisa kuhusiana na kuleta vurugu kwa wachezaji wa timu ya Simba Sport. Na kitu ambacho kimekuja tofauti ni kwamba rais wa CAF ametupilia mbali ombi la klabu ya Simba kuhusiana na vurugu ambayo ilitokea na kuhitaji klabu hiyo iadhibiwe, lakini rais wa CAF amekataa kabisa, na hii kuja kujidhihirisha baada rais wa CAF alivyotembelea nchini Kenya kuhusiana na masuala mazima football. Na moja ya kitu ambacho kilileta gumzo ni kwamba rais wa CAF aliulizwa swali na moja ya kituo kikubwa na mwandishi wa habari kuhusiana na mechi ambayo Simba Sport waliletwa vurugu na mashabiki wa Al Ahly Tripoli ya Libya. Swali hilo ambalo lilitolewa na mwandishi huyo, rais wa CAF alilijibu tofauti na vile ambavyo ilitarajiwa. Rais wa CAF alisema kwamba hakujua, hajui na hawezi kujua kwamba kuna mechi ambayo ilichezwa kati ya Al Ahly pamoja na Simba, na alihitaji kujua kwamba mechi hiyo imechezwa lini, kwa sababu hajui yeye kama kuna mechi imechezwa kati ya Simba na Al Ahly Tripoli, na kitu ambacho kwake yeye hakijui kama kuna mechi yoyote ambayo imechezwa. Na hilo jibu ambalo lilitolewa lilileta gumzo sana kuhusiana na rais huyo wa CAF kutoa kauli yake hiyo ambayo ilikuwa ina utata hususan kwa wadau wa mpira kwamba rais wa CAF iweje hajui kwamba kuna mechi ambayo inaendelea hususan katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, kwa maana kwamba yeye kama rais anahitajika kufahamu kila mechi.